Kwa majina naitwa Basi Ali, mratibu wa timu ya Simba kama unavyofahamu. Tayari nipo hapa kwenye jiji la Gaborone nchini Botswana kwa matayarisho ya kupokea timu kama ilivyokuwa kawaida. Kimsingi kila kitu hapa kiko safi, kila kitu kimeendelea vizuri. Kilichobaki ni kwa ajili tu kuisubiri timu iweze kuja kwa maandalizi ya mwisho kabla ya mchezo siku ya Jumapili. Hali ya hewa hapa ni mzuri, ni joto kwa wakati huu, haitofautiani sana na nyumbani, japo kwamba kiasi cha joto cha huku kimepanda juu zaidi, lakini tofauti ya joto la hapa na la kwetu, kwetu kule kuna humidity, kwa hiyo joto la hapa linakuwa chakavu, la kule kwetu linakutoa jasho likimwagika. Kimsingi kila kitu hapa kinaendelea vizuri kwa wakati huu, mpaka wakati huu kila kitu kiko sawa. Kilichobaki ni maandalizi tu kuisubiri timu ifike na kuelekea katika mchezo wetu mpaka Jumapili. So far so good, tuko sawa. Tunaomba tu mtutakie kila heri, dua kama ilivyokuwa ada, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa Jumapili.
Kikosi cha Simba kitaondoka siku ya Ijumaa kwa ndege maalum ambayo wataikodi ikiwapeleka huko Botswana kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa siku ya Jumapili, huku ikitarajiwa kwamba watakosekana wachezaji wao wawili Pape Ousmane Sakho pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu ambao hawa majeraha yao bado hayajatengamaa. Kila la heri kwa klabu ya Simba ambayo inaondoka hapo kesho, lakini vilabu vyetu vyote ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa, ambapo kesho Biashara United saa 9 mchana watakuwa wakicheza, lakini Azam siku ya Jumamosi saa 9 pia wakicheza.